Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kocha Yanga ataja tatizo la wachezaji wake lilipo. Basi karibu nikukaribishe tena wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya kilama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kukita kambi kunako eneo ya Twiga na Jangwani. Tazame taarifa hii ya kocha huyo wa Yanga, hapa namzungumzia Mserbia bwana Zlatko Krmpotić, ambapo hadi sasa ameweza kuiongoza Yanga katika michezo mitatu ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kufanikiwa kuvuna jumla ya pointi 7 hadi sasa kibindoni, huku mchezo wake unaofuata akiwa anaenda pale ugenini kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ukiwa ni wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga, hapa namzungumzia Mserbia Zlatko Krmpotić, amewapa majukumu mapya washambuliaji wake, hapa namzungumzia Michael Sarpong na Yacouba Songne, kwa kuhakikisha wanafunga bao katika kila mchezo, kwa kuwa anaamini yatakuwa na msaada mkubwa kwao. Mserbia huyo ametoa kauli hiyo kufuatia timu yake kufunga mabao matatu katika mechi tatu licha ya kuwa na pointi 7 katika msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Krmpotić amesema kuwa ana kila sababu za kuwataka washambuliaji wake wakiwemo Michael Sarpong na Yacouba Songne kuhakikisha wanafunga mabao katika kila mchezo ili kuweza kujiweka katika mazingira mazuri kutokana na ushindani uliopo ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nikinukuu taarifa inaeleza ya kwamba wakati mwingine matokeo ya ushindi ni mazuri kwetu kwa kuwa yanatusaidia kufikia malengo, japo kuwa bado hatujafikia kwenye ubora ambao kila mmoja wetu angependa kuona tukicheza, hasa kwenye kufunga mabao. Tumekuwa na idadi ndogo ya mabao ya kufunga tangu tuanze ligi na ni tatizo ambalo tunalifanyia kazi kwa kuhakikisha washambuliaji wetu wanafunga mabao ya kutosha kutokana na nafasi ambazo zitapatikana, kwa sababu kama tunaweza kushinda kwa kupata pointi 3 bila ya mabao mengi, huenda ikawa shida kwetu huko mbele, hivyo lazima wabadilike. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kocha huyo wa Yanga ambaye alichukua nafasi ya Luc Eymael, akisema kwamba wanacheza michezo vizuri lakini idadi imekuwa ndogo ya mabao kwa sasa hivi. Sasa anafanya kuhakikisha kuboresha timu hiyo katika nafasi ya ushambuliaji ili waweze kufunga mabao mengi yaweze kuwasaidia mbeleni, ambapo kwa sasa hivi Yanga ina jumla ya pointi 7 huku akiwa amecheza michezo mitatu na mchezo wake unaofuata waenda kukutana na Mtibwa Sugar kutokea pale maeneo ya Morogoro. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.